Unafahamu, nilipojiuzulu tarehe 13 kuna watu walifika nyumbani kwangu pale Masaki, wakazingira nyumba ile na wakiamini nitakuwa ndani. Sikuwepo. Tarehe 17 usiku, mchana kutwa na usiku, magari kadhaa na kundi la watu wenye silaha za moto waliweka kambi huko kwenye nyumba ya familia anakoishi dada yangu, na nilifuatilia tukio lile kutoka mchana mpaka usiku walipoondoka naye, ndio nikatangaza kwenye mtandao wa Instagram. Wale watu walikuwa na silaha za moto, walikuwa na ma SMG, walikuwa na pingu, walikuwa na bastola. Kibaya ni kwamba kama wale watu hawajulikani na jeshi la polisi, tafsiri yake ni kwamba hawa watu ni hatari sana, wanaweza kuwa ni genge la kihuni kwenye nchi yetu, na hiki ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hii ni mtihani, ni mtihani mkubwa. Kwa kama polisi hawana taarifa ya watu wale, ni mtihani mkubwa. Mimi ningeshauri tuwe watu wanyofu wa moyo, ndio. Kama mnataka kuongea na mimi kwa hadharani, tuzungumze kwa hadharani, lakini msio mnanitafuta kwa kificho. Kuna watu wametumwa nje ya nchi, niliwaambieni hapa, Ubelgiji, Uingereza, Marekani, Cuba, na siku chache zilizopita timu ya watu 6 imetumwa tena kwenda kunitafuta. Kwani mimi nimekosea nini? Kujiuzuru kwa hiari yangu na kusema mimi sitaki kufanya kazi na ninyi kwa sababu hammaanishi maslahi mapana ya kuhudumia watu wetu wa Tanzania kama serikali. Msifanye hivyo. Mimi nimekuwa kiongozi, nimehudumia watu hawa kwa unyenyekevu mkubwa, sistahili kuwindwa namna hii, lakini it's okay, but this is the game you want to play, lakini sio kitu kizuri. Sasa nimetoa pande zote mbili, pande ya kwamba kuna dhamira njema na ya dhati, niende kwenye jeshi la polisi nikatoe maelezo na ushahidi, si ndio? Na upande wa pili ni nia ovu. Wako watu wanataka nitogezee pale jeshi la polisi, ukifika pale ndio nitolee, ama sijui wanakukamata, kwa sababu hawajasema mimi kuna tuhuma zinaelekezwa kwangu. Huenda wanakuachia ama unatoka alafu unapotea na polisi hawahusiki. Basi ukipotea ndio inakuwa inna lillahi wa inna lillahi rajiun, au Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Why? Kwa nini? Kwa sababu sitaki kufanya kazi na serikali hii ya Mama Samia ambayo haiwakilishi wala kuwasilisha kwa namna yoyote maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo ambayo mimi nimeyaona kwa ushahidi. No, let's not do that. Ndio. Kwa mfano DCI, mimi nimefurahi kwamba una interest ya kusema na mimi, lakini sasa nikisema hivi sitaki kumweka yeye kwenye matatizo, lakini mimi nafuatilia na kwa vyanzo vyangu na rafiki zangu kwenye jeshi la polisi. Ndio unafahamu DCI ulikwenda Mpanda kuzungumza na kiongozi mmoja, kwa sababu kwa dhamira yake njema nilivyoambiwa na rafiki yangu huko huko jeshi la polisi, alisema inawezekana kuna mpango wa kuteteresha usalama wa rais wetu Mama Samia kutoka kwenye genge la CCM mtandao. Si mlikwenda Mpanda? Unakumbuka ulikwenda Mpanda na mkazungumza na huyo kiongozi kwa masaa zaidi ya 6, na unakumbuka maelezo ulimwambia Kati ya wale watu ulikwenda nao, mmoja alinishirikisha mambo haya mimi. Kati ya wale watu ulikwenda nao, mmoja wao alinishirikisha haya mambo mimi. Sasa msiende kufanya elimination method kwa sababu na wewe ulikuwa mmoja wao. Sasa isije kwani wewe uliniambia. Na mkakubaliana kumwambia yule kiongozi ya kwamba kwa swala hilo kubwa linalohusu usalama wa rais huwa mnafanya kwa kushirikiana na vyombo vyote, kwa mumpe ushauri yule kiongozi kwamba amtafute mkurugenzi wa usalama wa taifa. Unakumbuka ndugu DCI, unakumbuka hii story? Sasa mimi kama kiongozi nimehudumu kwa umri wangu sio marais wengi hapo, kwa mzee Kikwete, mzee Magufuli, ndugu Magufuli pamoja na mama Samia, na pale nyuma nilikuwa kijana mdogo, errand boy. Lakini kwa marais hawa najua hivi, kama kuna kitu cha hatari kwa rais ni wewe DCI unatumwa kwenda kufuatilia. Kama kuna kitu kinamhusu rais na usalama wake, ni jeshi la polisi litahusika kwenda kufuatilia? Mimi nitakwambia hapana. Watu wa mwanzo watahusika kufuatilia ni idara yetu ya usalama wa taifa. Lakini tangu umekwenda Mpanda, ni kitu gani kimefanyika? Nini kimetokea? Mambo kama haya yanafanya jeshi letu la polisi lipoteze imani yake kwa watu, lipoteze imani yake kwa watu, na sio kitu kizuri, ndio. Lakini tuache, tuendelee mbele. Mimi nataka leo nitoe ushauri kwenu kabla sijaja kutoa maelezo na ushahidi kwamba nimeainisha hapa masuala 9 ambayo mimi nimetoa tuhuma, nimeallege kwamba kuna mianya mle ya kutizama ili siku moja serikali itakapokuwa imesimama katika msingi wa haki tutachukua hatua kwa wahusika hao, hatua za dhati, kali na za kweli na za kurejesha haki zilizocheleweshwa za Watanzania. Sasa la kwanza nitaka ifahamike, la kwanza ni kuhusu Rostam Aziz na namna ambavyo alipata mgodi wa Ngaka wa makaa ya mawe. Nataka tu mnaweza sasa pale kwenye kutapeli sasa tip ya namna ya kufuatilia ya mambo kabla mimi sijaja, na nitawaambia kwa nini siwezi kuja sasa hivi, nina sababu za msingi. Nipo, lakini nataka niwape kwanza tip ya namna ya kuendelea kujaza taarifa kwenye jalada la ufunguzi ambalo mmelifungua. Okay? Kwa ishu ya Rostam Aziz na namna alivyo acquire, alivyoutwaa mgodi wa Ngaka kutoka kwa ile kampuni ya Kiaustralia yanaita ya wazungu, mimi nashauri kwanza mwatafute watu wa Tancoal, kampuni ya Tancoal, kwa sababu ndio kampuni ya ubia kati ya serikali na mbia, ndio Tancoal. Watafutwe watu wa Tancoal, lakini watafutwe watendaji na viongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na hapa tuwatafute kutoka mwaka 2011 wakati ile Intra Energy Corporation Limited ya Australia inachukua inaingia ubia ni mwaka 2011. Ehe. Nataka kujua terms, masharti yalikuwa yapi, alafu tuende nao kuanzia kule uongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuweka mtiririko mzuri, tuje nao mpaka uongozi wa sasa hivi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, twende kwa waziri, naibu waziri, katibu mkuu, na wakurugenzi pale wizarani. Watatupa mwongozo mzuri sana. Wao ndo watakwambia, je, hazikutafutwa fedha za kwenda kumnunua mbia wetu yule wa Australia kwa kile kifungu kwenye sheria ya uwekezaji cha first right of refusal. Okay, hakikisheni hao mnawaona kwanza. La kwanza. La pili, nashauri muende FCC, Fair Competition Commission. Kule tunapokuwa tunauziana mambo haya, lazima kwenda kuregister hizo biashara na kuna malipo hivi. Rostam alisema kutoka mwaka 2021 mpaka leo bado wapo kwenye ngazi ya makaratasi, bado wapo kwenye ngazi ya makaratasi. Okay, sasa nataka muende Fair Competition Commission, FCC. Ehe, ndio. Alafu mkienda pale muulize pia hali ile inayosemwa ni dola milioni 2 na imelipwa dola milioni 1. Ile dola milioni 1 ishalipwa? Ililipwa lini? Imesajiliwa FCC au bado? Unanielewa? Ehe, ni muhimu sana, msiache kwenda kuwacheki wale. Lakini mi pia nilialert jambo moja, kuna kitu kinaitwa transfer pricing, na hapa wataalamu wanaweza kusaidia jeshi letu la polisi. Najua mna competence ya kutosha kwa wataalamu wa maeneo tofauti tofauti ya kitaaluma, lakini hili ni eneo muhimu na nyeti duniani kwa kampuni zinazoiba na kukwepa kodi na kutengeneza invoices, si ndio? Wanatengeneza invoices za bei ya juu, lakini huwa ni mchezo tu, ili mwisho wa siku wao wapate faida na wale wanaofanyia kazi wapate hasara. Sasa nataka waangalie kwenye kampuni na kwenye shughuli za Bwana Rostam Aziz na makampuni yake tofauti tofauti ambayo yanashiriki kwenye mambo haya, tuangalie component ya transfer pricing na namna gani kulianza kutokea mgogoro wa kuongezeka maradufu kwa gharama za huduma ambazo kampuni ya Rostam ilikuwa inazitoa kwenye eneo la mgodi. Mmenielewa vizuri? Tutapata kitu pale. Take note, take note. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni kuhusu ya Mheshimiwa Angela Kizigha, si ndio? Ambaye sasa hivi mara nyingi anaonekana yuko sehemu ya trail ya msafara wa Mheshimiwa Rais. Sitaki kusema yuko sehemu ya ofisi binafsi ya rais, lakini najua yuko pale kila siku, kila pahala wanakwenda. Na mimi nimeshuhudia hili kutoka mwaka 2021 tulipomkabidhi uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwenye hili la Mheshimiwa Angela Kizigha nataka tutizame kwa kina. Moja, makao makuu ya Jeshi la Polisi, idara inayohusika na utawala, manunuzi, rasilimali watu, uwekezaji, unaelewa? Kwa sababu hili jambo linafahamika vizuri sana. Tukitoka hapo, tusiache kumpata watumishi wote na viongozi waandamizi waliohudumu pale, ma IGP wote waliopita kutoka wakati ule mpaka wakati huu. Lakini ni msingi sana wakurugenzi wa utawala na wao wako, wengine wameondoka, wengine wamekuja wapya, wale wote ni lazima waje kutoa maelezo. Halafu watu wa manunuzi. Baada ya hapo twende wizarani, ni lazima katibu mkuu wa mambo ya ndani wa mwaka 2020, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, katibu mkuu, wote hao watoe maelezo. Halafu Waziri Masauni, Mheshimiwa Waziri Masauni, particularly yeye na mawaziri waliomtangulia kutoka mwaka 2018 19 mpaka mwaka 2025. Hawa wote watafutwe kokote waliko, wafike makao makuu ya Jeshi la Polisi kutoa maelezo. Kwa hili niliona tuliweke vizuri sana, lakini lingine, kwa sababu hili jambo lilizungumzwa kwenye kikao rasmi cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na shauri wito maalum upelekwe kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Kwa sababu kamati kuu ni kikao, kwa hakuna mtu, ni kikao. Kwa wito maalum kupelekwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi afike yeye au mwakilishi wake kufafanua suala hili lilizungumzwa namna gani na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa huyu afike. Kwa hilo ni kuhusu Mama Angela Kizigha na wale watu wote ambao wanatakiwa wafike kutoa maelezo. Tatu, nilizungumza kuhusu swala la afya na bima ya afya na mtindinganyo uliokuwepo kwenye swala la manunuzi. Nikasema hakuna sera, mwongozo, kanuni inayowezesha kuweka viwango vya bei hapa Tanzania, na hii inaleta hatari kubwa sana katika taifa letu, kiusalama, kiuchumi, kijamii, afya. Kwa maana ikitokea mtikisiko tunaweza tukashindwa kupata dawa kwa sababu wanunuzi wana uhuru wa kupanga bei wanavyotaka wao. Na nikatoa mifano, hiki ni kitu cha ajabu na cha ovyo. Nchi nyingine ndogo kama Rwanda wana vitu viko very clear. Afrika Kusini viko very clear. Ukienda huko Maulaya, Amerika, Canada iko very clear. Sasa hapa mnaweza mkachunguza, kuna mianya mingi ya 10%, hongo za 10% kwenye manunuzi.